Mheshimiwa Rais na kanisa na wageni wengine wote, nachukua nafasi hii kusema hamjambo. Mimi kwa majina ni Malulu Injendi, mbunge wa Malava, Kakamega County. Ningependa kuwaambia mambo matatu. Kwanza, mimi nikiingia bunge 2013, niliingia na His Excellency the President akiwa naibu wa nchi hii. Mimi niliingia kwa bunge kama niko peke yangu, kwa chama yangu moja, na nilikuwa mbunge wa pekee. Huko bunge kulikuwa na mambo mengi. Mimi nikawa ninahangaika, sina mahali pa kuelekea, sina mwelekeo, sina mtu naweza kusimama na yeye. Akanishika mkono na tukaanza kutembea na yeye, na amenishika kutoka 2013, 2017, 2022. Huyo rais, yale mahubiri yamekuwa ya leo yamekushika sana. Huko Western, sisi ni wakulima wa miwa. Rais amekuwa akitembea huko, anaona ule umaskini huko, kwa sababu factory zetu zote ilikuwa imeanguka. Alituambia na wengine hawakuamini ataweza, ya kuwa atafufua ukulima wa miwa. Tunapoongea wakati huu, vile mwenzangu amesema, ile factories yote 17 amefufua. Na pia ameweka sheria ya Sugar Board ama Sugar Act ya kuhakikisha wakulima wenyewe wanajisimamia kwa mambo ya miwa. Rais, asante. Na watu wa Western vile alifanya hivyo, sasa umemwamini na umemwamini kabisa. Kura sasa 2027 tukienda huko, Western itakuja yote kama hapa Kericho. Ya pili, mimi niko kanisani, Rais. Wakati mwingine vile mnaniona mimi nimevaa rosari. Pastor amesema rais anatembea na watu wabunge fulani fulani, lakini labda rais atajipata peke yake huko mbinguni. Rais, mimi nakuhakikishia wakati utakuwa huko mbinguni, hata mimi nitakuwa. Na Biblia inasema kulikuwa wakati fulani huyu Musa, Moses wa Biblia, ilikuwa watoe Wanaisraeli huko Misri kwa utumwa. Wale Waisraeli walipofika njiani, wakaanza kuona shida, matatizo. Wakaanza kuangalia nyuma kule walikotoka utumwani. Wakaambia Musa, "Unatupeleka wapi?" Wakaanza kupiga kelele, hata wengine wakaanza kuabudu miungu. Lakini Musa alisimama imara, kwa maana alikuwa anamuona Yesu mbele. Rais, mimi nakwambia, usiangalie nyuma, angalia mbele, Yesu ako na wewe. Kwa maana huyu Musa angesikia ile kilio ya Wanaisraeli walipofika kwa njia ukielekea Canaan, asikiza mambo yao, Musa angewarudisha utumwani Misri, na angekuwa amehangaika kabisa. Lakini kwa vile aliangalia mbele, Wamisri waliwacha Misri wakaenda Canaan, na Mheshimiwa Rais, wewe unatupeleka Canaan, na tuko kwa safari na matunda yameanza kuonekana. Mwisho, namba 3, vile mnaniona mimi ni Catholic. Rais, mimi naomba msamaha kwa ajili ya waumini wa Catholic. Mimi ni muumini wa Catholic. Sisi tuko na mahitaji mengi sana kwa kanisa letu la Catholic, mijengo na kadhalika. Ile misaada tulikuwa tunapata kutoka ng'ambo hatupati siku hizi. Waumini hawa ndio kila wakati kufanya harambee, kufanya nini. Sisi tumeshtuka, mimi mmoja wao, ya kuwa sisi wenyewe tumekuita kanisani uje utusaidie, uombe na sisi, na tukakutembeza kwa ile kanisa vile hawa bishops wamekutembeza, wakakuonyesha yale wote wanafanya, na wakakuombea, mkakuwa kwa ibada, na wewe ukakuzwa na Mungu. Ukaamua kwa ile mahitaji wako nayo yote, wewe uko na mshahara kubwa, ukasema kwa hiyo mshahara wapatie pesa kiwango fulani. Ni aibu, rais wetu, ya kuwa wakubwa wangu mabishops walikaa na wakafanya kile kitendo walifanya. Tumeaibika, na ningependa kuwasihi mabishops wangu, hiyo haikuwa heshima. Rais hawezi tendwa hivyo, na Mungu awasamehe na Mungu awabariki.
Your
Na mimi Hiyo kura nyinyi watu mnapatia mimi kuanzia 2013, yule mtu mimi nimeona tena mtapatia hiyo kura ni Fernandes. Sasa huyu nimeona tunafanana kwa mambo mingi, hana mambo mengi, hana matusi kwa mdomo, ni mtu very simple, ni mtu hana madharau. Ona huyu sasa, huyu Fernandes, ningependa kusema hapa asante. Sisi watu wa Malava kwa miaka 10 tulikuwa tumedharauliwa kabisa. Na mimi na MCAs tumeketi, tumekubaliana, siasa ya matusi hapana. Tumekubaliana sisi tutaunga yeye mkono, gavana afanye kazi. Na ningependa gavana, kama cha kukaribisha hapa, nikuimbie wimbo mmoja. Na kila mahali ukienda, hiyo wimbo wewe usiimbe, lakini ukumbuka huo wimbo. Shi Nyasaye arakho mukhono, ata okhola oriena, shinyala khubiya. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono Bwana, mimi mkono.